Mimi kwanza sijataka kupigana, sawa?
Wewe hujui wewe, kwa hiyo mwanaume wako ndo peke yako eh?
Sijataka kupigana. Sijawaleta ngoja.
Sasa niko nachotaka ndio nimefanya na nampenda kweli kweli, na nilichompa nimempa.
Sawa.
Kwa hiyo unatakaje? Unatakaje? Aha.
Wewe kwa nini umemfanyia hivyo rafiki yako?
Mwanaume wake mwenyewe pia anataka. Kataka mimi nimempa.
Mimi naitwa Ken TZ, Kenny Mtanzania. Jamani, kwa mara ya kwanza nimeingia Bagamoyo kwa ajili ya kumfanyia mtu challenge. Dada yetu alioniita yule pale, nishafika, nishapeana naye hai. Tunaenda kumsikiliza majambo yake kwamba ameniita ana jambo lake gani, tunaweza tukalisolve vipi. Kama kawaida jamani, twenzetu ndani.
Karibu.
Asante. Mambo?
Poa.
Uko poa?
Mi nipo good.
Kwanza mimi naomba usimame kwanza nikupe mic yako hapa tuweze kupiga story vizuri. Unaitwa nani vile?
Naitwa Shamsa.
Shamsa.
Mm.
Shamsa, hebu macho kwenye kamera kwanza watu wakuone. Upo Shamsa?
Mi niko poa, sijui wewe.
Uko fresh?
Eh, nipo good.
Okay, umenipigia simu kwa haraka haraka, unataka nije huku Bagamoyo, una jambo lako limekukaa rohoni, si ndio?
Ndio.
Unataka kuongea na mimi.
Mm.
Basi sawa, mimi naomba nikusikilize uweze kutuambia kwamba ni kitu gani ambacho kimefanya mpaka umpigie Kenny simu kutoka Dar es Salaam aje Bagamoyo, una jambo lako, una jambo lako. Mimi nataka nikusikilize pale na watu waone kwamba wewe una jambo gani ambalo limekufanya mpaka umpigie simu Kenny aje huku ndani ya Vjola Brand.
Sawa, karibu kaa hapa kwanza afu tutaongea.
Nikae.
Eh, kaa chini.
Sasa mbona hapa kuna kitu kimoja, tutaelewana kweli tukikaa?
Tutaelewana.
Ah, sawa, mimi ngoja nikae kwa sababu nimekaribishwa. Jambo ni kubwa jamani, mtu ameshindwa kuongea akiwa amesimama, ameona kwanza akae. Kwa tuende kujua kwamba yeye amenitia nini, si ndio?
Mm.
Mhm.
Mi bwana nimekuita hapa na rafiki yangu huyo.
Ndio.
Yaani rafiki yangu tumeshibana kweli.
Ndio.
Lakini juzi kati nikopo na mtu wangu, niko na boy wangu tumekaa, akaacha simu yake nikafungua. Nikakuta meseji za rafiki yangu, afu zile meseji ni kama wana mahusiano fulani.
Ndio.
Sasa mimi hapa nilichokuitia wewe nataka umwite huyo rafiki yangu tuongee naye. Yeye huyo mtu yupo na ukaribu gani? Yaani maana zile meseji zake zinatatanisha nini sijazielewa.
Ah, okay.
Eh.
Unaweza ukatuambia labda au ukatuonesha kwamba huyo rafiki yako wewe ulikuta meseji gani ambazo anachati na mpenzi wako?
Eh, naweza kukuonyesha.
Hebu tuzione, naomba simu yako. Rafiki yako ambaye umemsave my BFF.
Eh.
Ndio huyo rafiki yako.
Eh.
Na hizi ndo meseji ambazo mbona meseji ngumu? Unaniruhusu niweze kusoma hizi meseji mbele za watu?
Soma.
Nizisome?
Eh. Wewe soma tu.
Ah, marafiki jamani hawa.
Mm.
Meseji ya kwanza inasema, kwani kile ulichokifanya hata kwa rafiki yangu huaga unakifanya, si ndio?
Mm. Mm. Wewe.
Umeona, hapana. Alafu jamaa anajibuje? No, sijawahi kukifanya na huaga kila nikimwambia hapendi, ndio maana nakupenda wewe, unanipa kile ninachokitaka. Naendelea kusoma?
Soma tu mwenyewe ili ulizike, usinione mimi muongo.
Unaniruhusu mpaka mwisho?
Soma tu mpaka mwisho, soma.
Jamani, mimi hizi meseji naona aibu jamani, meseji ni ngumu, si unaelewa? Ila kitu ambacho kinaonekana ni kwamba bila kuficha, rafiki yake na huyu inaonekana anaenda mapenzi tofauti, watu wanasema kinyume na alivyopanga Mwenyezi Mungu.
Mm.
Umeona, yaani mtu anapewa vitu ambavyo huyu hawezi kumpa. Wewe mpenzi wako alishawahi kukuambia hizi habari, bwana mpenzi wangu leo unajisikia tufanye hivi? Au usifiche, kama anakwambiaga tuambie,
Ai, yaani mpaka naona aibu.
usione aibu.
Ashawahi, ila mimi siwezi kufanya hicho kitu.
Alishawahi. Kwa maana yake mpenzi wako anapenda sana kufanya hivyo vitu.
Yaani kama sijui kama anapenda au hapendi au anafuatisha tu mkumbo ya watu.
Ilikuwaje rafiki yako akamjua mpenzi wako? Yaani mlikuwaje kuwaje mpaka ukamtambulisha kwa mpenzi wako?
Chezo rafiki yangu ni tumeshibana tu, kila tunaweza tukavaa kitu sare, tukaenda wapi. Lazima muonyeshe, unajua tena vizazi vyetu hivyo, usipomuonyesha anaweza akatoka naye shemeji yake, na pia ukimuonyesha ndo kama haya yalotokea, yani hata tuelewi tufanyeje.
Dah, jamani, nyie marafiki mna shida. Kwa hiyo unachotaka kwamba ni tumpigie rafiki yako, tumuite hapa, si ndio?
Ndio.
Kwa leo umeongea naye rafiki yako?
Leo niliongea naye.
Uliongea naye? Kwa hiyo tukimuita hapa ofisini anaweza akaja?
Eh, anaweza akaja.
Wewe ndo unayeuza hapa au wewe mwenyewe tu ni mteja umekuja kununua? Maana namuona kuna mkaka amekaa pale pembeni, sasa sijajua anayeuza ni ule mkaka au ni wewe.
Au mkaka mimi tu ndugu yangu.
Ndugu yako. Wewe ndo unayeuza hapa.
Yaani ndio ofisi yake, mimi nakuja natoka nakaa.
Ah. Hii ni ofisi ya ndugu yako. Kwa hiyo unakujaga tu hapa poa.
Eh.
Sasa sikia, mimi nataka tufanye kitu kimoja. Hapa hapa kwenye vijola nataka umpigie rafiki yako, sawa? Umwambie hivi, nipo hapa kwa ndugu yangu, nimekuja kununua kijola, lakini kuna vijola viwili nimevipenda, nataka na wewe uje, kama utakipenda, sawa? Nitakuchukulia. Si ndio?
Eh.
Ukimpigia simu anaweza akaja?
Eh, anaweza akaja.
Yaani ni rafiki yako sana?
Eh, yani
Wewe ulivyopata hizi meseji, kukuta hizi meseji ambazo mimi binafsi nimeshindwa kuzisoma. Meseji ni ngumu jamani. Yaani nimeweza tu kusoma hiyo moja ambayo inaonekana mwamba anapenda sana anavyompa yule rafiki yake kuliko wewe. Sawa? Na kwa nini unamnyima mwenzio kitu anachokipenda?
Hicho kitu hakijahalalishwa, kwa mimi siwezi kufanya.
Wewe ni Muislamu? Msikitini unaenda?
Siku moja moja lazima uende kufanya ibada.
Siku moja moja. Mpenzi wako unampenda?
Eh, nampenda. Ningekuwa simpendi nisingekuita ili tulisuluhishe hili jambo.
Sasa ikigundulika ni kweli amefanya hicho kitu, wewe utamfanya nini rafiki yako na utamfanya nini mpenzi wako?
Yaani mwanaume ndo nishampenda na yule ndo rafiki anasaidia.
Yupi ambaye unaona ni rahisi kumpoteza kati ya rafiki na mpenzi? Yaani ni bora umtupe mpenzi au wewe unachotaka tu ujue kama ni kweli alafu mambo mengine yaendelee?
Nijue ukweli, mambo mengine yaendelee, na kama kweli wana mahusiano waniniliu tu, yaani wasifanye mi nikajua hivyo tu.
Yaani upo tayari kwamba endelee na rafiki yako lakini wewe usijue?
Eh, kwa sababu si kitu anachopenda. Anachopenda na kwangu anakosa, kwa mwingine anapata. Ai naye au mimi nitaweza kuondoka, yeye aendelee kukaa na bora eh.
Ulijisikiaje baada ya kugundua kwamba rafiki yako anaenda kinyume na maumbile?
Vibaya. Vibaya.
Wewe binafsi ushawahi kumfikiria hivyo? Yaani kwenye urafiki wenu sasa ushawahi kuwaza kwamba rafiki yangu ana michezo hii?
Sijawahi. Yaani mwenyewe hapo nyinyi pia nimeshtuka. Yaani hapo nimeshtuka na mengi. Atembee na boy wangu, alafu anafanya hicho kitendo. Yaani nimeshtuka sana. Yaani sikutegemea na wala sikufikiria.
Jamani, hii ni Bagamoyo, hii sio Manzese, sio Tandale wala sio Buza. Maana watu wa Dar es Salaam ndio waga tunaonewa hiyo mitaa. Lakini ni Bagamoyo. Yaani wewe kabila gani?
Mi Mzaramo.
Wewe Mzaramo. Na rafiki yako?
Pia hivyo hivyo Mzaramo.
Mzaramo. Kwa hiyo mmekutana wote ni Wazaramo.
Eh, watu wa pwani.
Watu wa pwani. Basi sawa, bila kuchelewesha mimi naomba umpigie simu rafiki yako. Sawa? Mwambie bwana, mimi niko hapo kwa ndugu yangu kwenye vijola. Kuna kijola nimekiona, nimekipenda, nataka na wewe uje, kama utakipenda nitakinunua. Si umesema waga umezoea kuvaa sare?
Eh.
Ni kawaida yenu. Yeye ashawahi kukununulia nguo?
Eh. Ashawahi ndio.
Kwa hiyo ukimwambia kama atakumnunulia, ataona ni swala la kawaida.
Eh.
Sawa, mimi naomba umpigie simu. Tumsikilize rafiki yake anasemaje. Ah, jamani, inasikitisha jamani. Mimi binafsi hizo meseji nimeogopa kuzisoma. Umeona? Kwa sababu ni meseji ambazo zimeenda direct.
Yaani hazijaficha kitu, mtu anaongea kile kitu ambacho alikifanya, alafu anaongea for feeling, yani anaongea kitu kwa hisia kwamba nilifanya kitu fulani. Umeona? Jamani, ndo anaenda kumpigia hivyo rafiki yake, shoga yake, udugu wao wanaitana udugu.
Eh, halo.
Ahe, vipi?
Poa, mzima?
Mi mzima, sijui wewe.
Mi nipo good. Upo wapi?
Shoga, nipo huku zangu nyumbani.
Una kazi gani?
Sina kazi basi, sina hata kazi shoga yangu bovu nikumbuka leo.
Unaweza kaja hapo ofisini kwa kaka hapo kwenye duka lake la vijola.
Shoga yangu nakuja hapo muda sio mirefu, ngoja tu nikapande boda nakuja.
Hapo maana kuna kijola nimekiona hapa kizuri, viko viwili, kona nkununulie.
Wewe tena shoga yangu unavyojua unavyopenda kuvaa sare basi mkuja kunitunuku. Kwa unanunulia serious.
Eh, wewe njoo ukiona.
Ah, shoga yangu nakuja hapa muda sio mrefu, nipe kama dakika 5 hivi napanda boda nakuja.
Hapo.
Haya.
Jamani, kama mlivyoona sasa tunamsubiri. Umeona, tunamsubiri tuone itakuwaje. Umejipanga kwa ngumi?
Eh, yani atakavyotaka na mimi.
Ila usianzishe vurugu, si unajua dukani kwa watu hapa.
Eh, sitoanzisha.
Ilikuwa ujitahidi kuwa mpole bana. Akija tu wewe muulize tu vizuri, afu liswa tulimalize kwa utaratibu. Yaani kama tunavyoongea hivi ndo tulimalize kwa story hivi hivi.
Sawa.
Sijui umenielewa?
Eh, nimekuelewa.
Ili sije kakako kama mama namuona kakako ni mpole, ametulia, anatuangalia tunachokifanya. Umeona, hajaleta mambo mengi. Sawa.
Eh.
Kwa hiyo naomba uwe mpole na ili swala tulimalize kwa upole.
Sawa.
Jamani, singo tunaendelea kumsubiri hapa. Tuone inakuwaje. Jamani, tumemsubiri tayari anaonekana kashafika sasa. Sasa mimi nachotaka wewe sawa. Nataka uwe mpole. Sitaki vurugu, sawa? Kama hivi tunavyoongea umejaribu kunionyesha wewe ni mpole, basi nataka uwe mpole hivyo hivyo. Sio, unaelewa?
Hey, bibi.